Ya mabingwa wa kihistoria klabu ya Yanga Sports Club kuelekea katika mchezo wao mkubwa kabisa wa hatua ya awali katika michuano ya ligi ya klabu bingwa Afrika ambao utachezwa katika dimba la kwa Mkapa Jumapili hii hapa tarehe 12. Klabu ya Yanga Sports Club watawakaribisha Riversunited katika dimba la kwa Mkapa, na tunaona kuwa mashabiki ni wachezaji wa 12, lakini kuelekea katika mchezo huu hapa na viongozi wa Yanga washatuma maombi kuweza kusubiri ruhusa ya kuweza kuruhusiwa kuweza kucheza na mashabiki. Mpaka sasa hawajaweza kutoa utaratibu wa viingilio vya mchezo huo, lakini kwa taarifa za chini chini kuwa klabu ya Young Sports Club, na kwa mujibu wa taarifa kutoka CAF inaelezwa kwamba mechi zote za raundi ya awali zitachezwa bila mashabiki. Uamuzi huu ni mwendelezo wa juhudi za shirikisho la soka Afrika CAF kukabiliana na maambukizi ya ugonjwa wa Uviko 19 ambao umesambaa duniani kote. Kwa hiyo tunaona kuwa kwa utulivu huu hapa klabu ya Yanga huenda wakacheza bila mashabiki Jumapili hii, lakini tunaona kuwa mataifa mengine wameweza kuruhusiwa mashabiki wachache, lakini kuna mataifa mengine wameweza kucheza bila mashabiki. Hata klabu ya Azam katika mchezo wao wa hatua ya awali huo, basi watacheza bila mashabiki ambao wapo huko ugenini. Na kwa utulivu huu hapa huenda klabu ya Young Sports Club tarehe 12 wakaingia bila mashabiki. Hata mchezo wa Tanzania dhidi ya Madagascar ambao umeweza kuchezwa katika dimba la kwa Mkapa wamecheza bila mashabiki na wameweza kupata ushindi. Kwa kitu hichi hapa mashabiki pamoja na wachezaji wanatakiwa concentrate na kutambua kuwa kuelekea katika mchezo huo kutakuwa bila mashabiki, kwa wawe na maamuzi ya kuweza kucheza vizuri vizuri bila mashabiki. Kwa taarifa hii hapa, bwana, usisahau kusubscribe.